Mimi na wewe tukusalimiane.
Tunamwona hapa Edna Lema akiwa anaongea na Privadinho, sasa wanasalimiana hapa.
Tusalimiane udugu, mimi na wewe ni ndugu, tumetoka mkoa mmoja. Nimesikia pia mbinguni tunauza fire extinguisher. Umesikia taarifa hizo?
Nimesikia,
Yani mbinguni Wachaga wanauza fire extinguisher.
lakini mimi najua lazima nitaenda mbinguni, nastahili kwenda.
Kwa hiyo uhitaji fire extinguisher mbinguni.
Mambo ya mchungaji haya. Maana tunaye hapa Madam Edna Lema, nataka tuzungumze kwa experience jumla hizi tuzo na wadada, namna ambavyo wamepewa nafasi na wanastahili hasa kwenye soka la wanawake. Nataka kusikia mtazamo wako kutokana na tukio kubwa la leo. Karibu.
Kwanza nimefarijika kuona kwamba serikali inatambua mchango wa wanamichezo kwa sababu kuna watu wengi wanafanya vizuri. Hivi ni vitu ambavyo vinaweka kumbukumbu katika maisha, katika wale watu ambao wanapambana kuhakikisha kwamba wanatimiza ndoto zao. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho kitaboost wana michezo kuhakikisha wanaendelea kufanya vizuri na kupambana kwa ajili ya kile ambacho wanakiamini.
Na kingine ambacho kimekuwa kivutio kikubwa sana hapa, hizi tuzo zina utofauti mkubwa sana tuzo ambazo tumekuwa tukizizoea. Hizi zimekusanya vijana wote bora kwenye michezo mbalimbali ambayo ipo ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kina Simba wameonekana hapa, lakini kwa fikra zako wewe na ubora wako kufikiri, unafikiri hizi tuzo zinatakiwa tuboreshe nini kwa mwaka ujao, ama kwa ubora wako umeona nini iko siku leo?
Mimi nafikiri kwamba wamesema wenyewe mara ya mwisho kufanyika ilikuwa ni mwaka 80. Sasa kutoka mwaka 80 kufikia leo ni muda mrefu kidogo umepita. Kwa hiyo tunaweza kusema ndo tunaanza mwanzo, lakini hata hao ambao wamefikiria kufanya kitu siku ya leo wamefikiria sana na kwa undani kuona ni jinsi gani wanaweza kuwatunza hao ambao wanafanya vizuri. Kuna vitu vingi vya kuboresha, lakini kwanza tuwapongeze kwa kile ambacho wamekifanya. Maboresho yatakuja pale ambapo wanataka kufanya tena, ndio watajua nini cha kuboresha ili ipendeze zaidi ya leo.
Nimeona sasa kaja hapa Feti tumezungumza naye, lakini pia Clara Luvanga kapata tuzo. Hawa ni mabinti ambao wameishi kwenye mikono yako akiwa timu ya taifa wakati mwingi na kwenye klabu ya Yanga. Ni nini ambacho kwenye ligi yetu sasa ya wanawake ikiendelea kuwa bora zaidi tuwapate kina Feti wengi na kina Clara wengi?
Kwanza kwa tuzo ambayo wameshinda Simba ni jambo zuri kwao, na kwa sababu wale ni mabinti zetu ambao tumewalea, tumewafundisha bila kujali itikadi za hizi timu wanatokea timu gani, kama ni Simba au Yanga, lakini tuwapongeze kwa sababu walifika nusu finali kwenye mashindano ya kwanza ambao walishiriki. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwao kuonyesha sasa kinawabusti ili kama watafanikiwa kwenda tena msimu ujao wakafanya vizuri. Lakini nikirudi kwenye upande wa Clara, ni faraja kwangu pia kuona mimi kama kocha wake, kama mlezi wake ambaye namlea kwa kile ambacho anakifanya, kwa sababu nafahamu ni wapi nimemtoa na wapi tumemtoa sisi kama coaches, tukamlea, tukamtengeneza, hatimaye leo Tanzania na dunia inamzungumza. Kwa hiyo kwangu mimi ni faraja kuona mtu ambaye amepitia kwenye mikono yetu anafanya vizuri na anatambulika. Naamini hii tuzo itaenda kumpa kitu katika akili yake kuhakikisha kwamba anapambana kuendelea kuboresha kile alichokuwa nacho kwa ajili ya kupambania ndoto zake.
Hivi ni kweli kwamba ujio wa wachezaji wa kigeni wengi kwenye soka letu la wanawake unaweza kuwa una athari hasi pia?
Siwezi kuzungumza moja kwa moja kwamba unakuwa na athari, lakini kwangu mimi naona ni changamoto kwa wachezaji wetu, kwa sababu inaweza kusaidia pia kujenga timu ya taifa, kwa sababu ukizoea kushindana na wachezaji kutoka mataifa ambayo yametuzidi kimpira, maana yake unajenga ule uhalisia kwenda kushindana unapokuwa kwenye ngazi ya timu za taifa. Kwa hiyo watakuwa wameshazoea kushindana, wakienda kule inawezekana kama mechi zikawa rahisi kwetu, kwa sababu wameshazoea kukutana na changamoto kama hizo. Kwa hiyo wachezaji wapambane bila kujali wanacheza na watu aina gani. Kikubwa ni kutimiza ndoto na kutimiza malengo. Popote ambapo unastahili na unatamani kwenda kufika, basi pambana ili wewe ufike.
Ushindani kwenye ligi ya wanawake unaonaje msimu huu?
Ushindani ni mkubwa sana. Ni kwa mara ya kwanza tunaanza raundi ya pili, bado bingwa. Unaangalia gap la kutoka mtu ambaye anaongoza mpaka nafasi ya 4 ni pointi 3, pointi 2, pointi 1. Kwa hiyo unaona ushindani ni mkubwa, na tuwapongeze TFF kwa hiki ambacho wamekifanya. Wamefanya ligi yetu imekuwa bora. Tuwapongeze vilabu pia na viongozi ambao wamewekeza kuhakikisha kwamba ligi inakuwa bora zaidi. Naamini msimu ujao itakuwa bora zaidi ya msimu huu.
Tunakumisi kwenye soka la wanawake, tutegemee wakati wote unavaa njumu tena unarudi kwenye benchi la timu yoyote,
Ya muda wowote kuanzia sasa naweza nikarudi kiwanjani, lakini siwezi kusema ni timu gani.
sio kule kule.
Hapana.
Asante madam. Kwenye mashindano makubwa hizi za wababa sasa, wewe rai yako kwa timu zote mbili, kwa namna unavyoona washindani wao na wao wenyewe, vitu gani unavizingatie?
Ndio.
Kwanza tuwapongeze kwenye hatua ambao wanaenda kufikia, kwa maana kucheza mechi zao za mwisho kesho na kesho kutwa, tukiamini kwamba wanaenda kuzipeleka timu robo finali. Ni Tanzania itakuwa imeshinda, akishinda Simba, akishinda Yanga, maanake ni Tanzania imeshinda. Tunatamani kuendelea kuona timu nne zikishindana. Kwa hiyo mimi kama mdau wa soka nawatakia kila laheri, naamini watatuwakilisha vizuri. Sisi wa Tanzania tuko nyuma yao, tutawasapoti kwa kila hali kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri.